Labda nielezee kwa kifupi sana jinsi nilivyowapoteza hawa, ndipo watu watagundua huo umakini unaohitajika ni kwa namna gani huo umakini unahitajika.
Tupe.
Ya kwanza, kuku walivyofika tu nilikuta mmoja amekufa kwenye boksi. Mmoja tu alikuwa amekufa. Nadhani alikuwa amebanwa, amejibana sehemu fulani kwenye boksi kule.
Okay, twende mwingine.
Alijibana na shingo. Mwingine nilikuta ana kasoro. Ana kasoro ndogo hapa nikuta, tuseme tu ana kasoro.
Mpaka hapo sioni uzembe wako. Twende mwingine.
Yeah, hapo alikufa siku ya pili yake. Siku nyingine nilipoteza kuku kwa kukalishia maji.
Kwa kum?
Kumkalishia maji yale ya kunywa, ile tunaita kile kinani cha maji, drinker.
Aha, okay, uliweka chini, kumbe yuko chini.
Wakati sasa wako wengi wanataka maji, wakati unaweka, umeona? Kumbe kuna kuku na unaweza usijue kabisa
Okay.
kabisa kwamba kuna kitu kimekalishia hapo chini. Umeona?
Ni umakini mkubwa sana kwa sababu huwezi jua vinahangaika.
Unahitajika yani vinahangaika viko vingi. Unajua ukiwa na kuku 150 inaweza isiwe vurugu, lakini kuku 500 ni kidogo, namba yake hiyo ni kubwa, unakuwa na vurugu fulani. Kwa hiyo kuku kama wanne tuliwapoteza kwa kukalisha, kama kwa kukalisha drinkers kama wanne au watano, umeona, kwa nyakati tofauti tofauti. Na unajikuta umemkalishia maji, kesho unapotaka labda kesho yake au baadaye unapotaka kutoa lile nani, uende ukaweke tena maji, ndio unakuja kukuta kuku yuko hapo chini. Maumivu nayo yapata yaelezeki. Yaani hamna kitu kinauma kama kuona idadi ya kuku kuona inashuka.
So ni wewe umemuua
Yaani haifurahishi hata kidogo, inaumiza. Ina maana kama ulikuwa na 510 unasema sasa nina 509, sasa 510 tena. Umeona? Kuku wa pili wakati mwingine akapotea hivyo. Baadaye sio mimi tu, kuna mtu mwingine alienda kuhudumia kuku alikalishiwa maji akiwa na wiki 3. Sasa ni mkubwa amekalishiwa, yaani kesho yake unakuja kukuta, unatoa hivi unakuja kukuta kuku amekauka. Umeona? Kuku kama watano hivi nikawapoteza kwa hiyo namna. Kwa hiyo hapo unakuja kuona huo uzembe kwamba wakati mwingine nitahakikisha napokuwa naweka maji, yani napapasa kabisa yani niweke katika hali. Kwa hiyo sitapoteza kuku tena kwa ajili ya kwa hiyo njia.
kwa njia hiyo.
Unaona?
Mwingine labda unakumbuka?
Wengine niliwapoteza wakati nafanya usafi bandani.
Ilikuwa
Umeona? Wakati nafanya usafi nilikuwa nimewaswaga nikawaweka upande mmoja. Sasa hapo wakati wameshaanza kukua kuwa sasa wameanza kujaa pale, kwa sababu wakati huu nilishafungua sasa lile banda nilishalifungua lote, sijakata nusu tena, maana kwa vifaranga utakata nusu. Nishaondoa ule mpaka sasa banda zima. Umeona? Sasa wakati nafanya usafi kidogo wanakuwa na usumbufu, nikasema niwaswage upande mmoja, niweke ule, nizuie, nifanye usafi huku, nikimaliza niwarudishe huku, nizuie, nifanye usafi ile sehemu nyingine. Umeona? Bwana we.
Ile kuwasogeza
Nimefanya hivyo, nimewasogeza vizuri, nimeweka ule mpaka, nika nafanya usafi. Nimefanya usafi vizuri mpaka nimemaliza kule. Sasa nakuja niwarudishe. Bwana, kumbe walikuwa wamesongamana sana. Wengine wakawa wameshindwa kuinuka, wamekanyagwa pale chini, wakakosa hewa. Unaona? Nikatoa kuku watatu. Sasa hao kuku sio vifaranga. Yaani ni vifaranga lakini sio vifaranga wale wa siku moja mbili tatu au wiki au wiki mbili. Umeona? Nazungumzia kuku wa mwezi mzima. Unaona huo uzembe? Umeona? Nimepoteza kuku watatu wakubwa. Wanafika wangapi?
wanakaribia 10.
Ehe. Kama nane, kuku nane hivi.
Hapo ni kwa uzembe.
Umeona? Basi siku nyingine, tukio lingine nalikumbuka, kuku walichelewa kupewa chakula.
Wengine tukio lingine
Umeona, wamechelewa kupewa chakula, alafu sasa unajua pale unaweka magazeti, wakiwa wadogo unaweka magazeti
kwa magazeti chini
chini, unaweka magazeti kwanza wakiwa wadogo mpaka wiki mbili tatu mwezi hivi, wanaweza kawa wanaacha magazeti pale chini. Sasa ikawa wanaparua kutafuta nini?
chakula.
Chakula. Kwa hiyo ikajikuta kwenye vyombo vya maji Na maji walichelewa kuwabadilishia. Nikakuta vyombo vya maji vile vimeingia uchafu wa kinyesi chao pamoja na takataka za makaratasi. Na kulikuwa na maji kidogo, sasa ikawa sio maji, ni ule uchafu umechanganyika na maji, ikawa wanakunywa hivyo hivyo.
Tope tope.
Umeona bwana? Nikakuta kuku sasa wana changamoto hizo za ugonjwa kuharisha na nini na nini. Nikakuta mmoja amedhoofika, nikapoteza mmoja tena. Hapo naendelea kusema ni kukosa nini? Kukosa umakini.
Kukosa umakini.
Yeah. Umeona? Huyo ni wangapi? Na wanakuwa 9. Kuku wengine nilipoteza pale kwangu. Ule mlango nilioweka una kitundu ambacho huwa tunakifungua, tunakifunua kile kitundu, tunafunga komeo kwa ndani, tunapiga na kufuli huko kwa ajili ya usalama. Umeona? Sasa siku moja tu tumelala, maana sasa hapo ikawa silali tena bandani, maana wameshakuwa wakubwa na nini, sina mashaka nao tena kwamba wanaweza kujikusanya, hata wakijikusanya hakuna athari tena, anaweza kujitetea. Umeona? Asubuhi bwana, tunaamka tunakutana na kuku nje. Kuku wamezagaa nje hapo. Imekuwaje? Kumbe bwana kuku wanatokea kwenye kile kitundu.
Kile kitundu.
Umeona? Sasa wale wakiwa na njaa wana haha sana kuwa namna yoyote kutafuta chakula kilipo. Kwa hiyo wakatoka nje kuja kutafuta chakula. Kwa hiyo kuku wengi wakawa wametoka nje. Tulipaniki sana, yani tulipaniki vibaya mno. Yani unajua ukishaingia kwenye ufugaji wa kuku, yani kumpoteza kuku mmoja, yani unaona ni kama kupoteza mtu. Unaona? Tulihaha kwanza, fungua bandani, kuna wizi wamevunja nini? Kwani kuku nje? Hamna mwizi aliyeingia, hamna kuvunjwa, hamna nini. Kumbe ni wametokea kwenye kile kitundu. Umeona? Kwa hiyo tukahangaika kwanza kuwatoa wale, kuwaingiza ndani. Alafu sasa kipindi cha mahindi, umeona mahindi yamekuwa sasa, mahindi yamekuwa makubwa shambani.
Shambani.
Kwa hiyo tukaanza kuingia mashambani kutafuta kuku, tukawapata huko kuku wengine wako huko. Unaona? Saka saka kweli kuku tukawapata, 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 tukawarudisha ndani. Hawakutoka wote, lakini almost like, ni kama kuku 50 walikuwa nje. Umeona? Basi kwa haraka haraka tukaamini kwamba tumewarudisha wote. Maana tuliwasaka kweli huko shambani. Kumbe kuna wengine walienda mbali zaidi. Umeona? Kwa hiyo tukaja kufanya sensa. Kuja kufanya sensa jumlisha na wale waliopotea kwa ule uzembe mwingine, nikapata kama kuku 7 kwa mara moja. Wamepotea. Unaona? Ukichukua wale tulipata kama kuku 9, wanakuja kama kuku
15, 16.
16 hivi. Umeona? Basi tukashukuru. Tukasema tuendelee na hapa. Tumeshagundua huo sasa, huo huko nako ni kukosa nini?
Kini.
Umakini tena bado. Umeona? Basi siku nyingine bwana, nimerudi nimekuta nimewekewa kuku watatu wamekufa. Nini tena hawa? Wakati wanapewa chakula, yani ile anayewahudumia ameingia ndani amekuta wamekufa. Ashangaa tu mimi nimeingia nimekuta wamekufa. Nikastadi nikagundua. Nilichokuja kugundua ni kwamba walikaa muda mrefu hawajapewa chakula. Sasa wale wameshazoea, wakiona mtu mlangoni, wakishasikia mlango unafunguliwa, wote wanajazana mlangoni. Wanataka, wanapigania chakula. Maana wale kwenye chakula hakuna anayemjali mwenzake kwenye chakula. Kila mtu anataka apambane na apambanie tumbo lake. Kwa hiyo wakajazana pale mlangoni. Sasa alichelewa kufungua.
Ah.
Umeona eh? Alichelewa kufungua. Kwa hiyo ile kuchelewa kufungua ndio ilikuwa kosa. Umeona? Kwa hiyo ile amefungua, amefanikiwa kufungua, ameenda kuwapa chakula, akakuta wengine wako hapo mlangoni. Niligunduaje? Siku moja ilibidi na mimi nifanye kama nawacheleweshea chakula. Nilipowacheleweshea chakula, nimeenda pale mlangoni nikakuta wamekusanyana, ila mimi nilifungua haraka sana. Chap tu nikafungua. Nilipofungua nimefika pale nimeenda kuwapa chakula nikakuta kuna ambao wako hoi.
Umeona? Yaani ndo wako sasa wanajikokota kuamka, ndo nikagundua wale walikufaje wale watatu. Umeona? Kwa hiyo moja, hawatakiwi wacheleweshewe kupewa chakula ili wasigombanie. Umeona? Ukifungua banda ukute tu wamerelax. Kitu kingine basi ikitokea umewacheleweshea, fungua banda haraka sana. Yaani unapofungua lile banda, yani ni chapu, unafungua haraka, unaingia unaenda kuwapa chakula. Na kunakuwa na vurugu kweli, yani unaweza taka kudondosha wewe ukadondoka chini. Kwa sababu hata kutembea hutakiwi kutembea kama unavyotembea hapa, unatembea unaburuza mguu kwa sababu utawakanyaga. Wote wanakuja wanataka wale. Umeona? Kwa hiyo kuku watatu ya unaweza kuua kuku.
Unaweza ukaua kuku kwa kukanyaga pia. Unaweza utembee kama uko mwezini.
Of which kuna kuku mmoja ni mlemavu alikanyagwa. Mimi nilipofika tu haraka jioni nyumbani nikagundua kwamba kuna kuku ame nani, tukamtunza, yuko mlemavu mguu uko namna hii. Endelea kusurvive, lakini hatujaua kuku kwa kukanyaga. Ila wao wenyewe. Kwa hiyo tulikuwa kuku watatu hapo. Ukichukua 16 na wao watatu wanakuwa 19.
19.
Au wengine wote waliobaki 10 ni huo uzembe au mafua, kama hao 7 ni ile ile ya kukosa hewa ambayo nilikuja kugundua nikawa nawasaidia kutoa ile uchafu. Ningegundua hao 7 nisingewapoteza. Umeona? Kwa hiyo ukichukua hao 7 wanakuwa kama 26. Hao wanne ndo hao magonjwa ya kuharisha. Na uvuchi ni uchafu tu. Ni uchafu tu. Unakuja kukuta kuku yuko dhaifu, dhaifu, unajua kabisa udhaifu huu. Wakati mwingine wakati wanagombania chakula kuna ambao wanashindwa kula vizuri. Kwa hiyo kuku asipokuwa anakula vizuri anakuwa katika hali ya udhaifu, udhaifu. Kwa akikumbwa na ugonjwa au jambo lolote lile anashindwa kuinani. Kwa hiyo nikapoteza idadi hiyo ya kuku kwa namna hiyo. Sijapoteza kuku kwa namna nyingine zaidi ya huo uzembe ambao naweza kusema.
Kwa
Jitahidi sana kuhakikisha kuku unahakikisha kuku hawajikusanyi wakiwa wadogo, wakiwa wachanga sana hawajikusanyi kusanyi, lakini wakati unafanya usafi hakikisha unafanya usafi katika mazingira ya kuwaangalia wale, sio kafanya kama nilivyofanya mimi vile nawakusanya huku, umeona? Hivyo unaweza kawa hata na mtu mwingine akawa anakusaidia, mnafanya usafi bandani. Na banda inabidi liwe safi mara kwa mara ili kuepuka ule uchafu uchafu ule. Wakati mwingine hata kile kinyesi chao kile kinakuwaga na maji maji, wakati mwingine labda kuku wanaharisha au wanajisaidia tu kinyesi chenye maji au cha kuharisha. Na sakafu yangu ndo vile tena haipotezi unyevu kwa haraka, unashangaa wanaumwa mafua. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuvizingatia, na banda liwe na uzuri wa banda langu mimi kinachonisaidia ni linafunguka huku na huku. Kwa hiyo nafungua na acha wazi. Umeona? Kwa hiyo pia inanisaidia na kuwapa madawa, kuwapa nini vitamin. Kama sasa hivi naweza nikawapa mboga mboga. Umeona? Lakini pia usalama wa banda, kuku wasitoke nje. Kama kuku wasingetoka nje nisingepoteza kuku wao wote. Umeona? Lakini hata usicheleweshe kuwapa chakula, kuwacheleweshea watakanyagana, watauana. Hata wewe mwenyewe wanaweza kukusumbua ukajikuta umepepesuka ukakanyaga kuku, kwa sababu wanakuwa wana vurugu kubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi unaweza kaendelea kujifunza funza hivyo hivyo pole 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 hivyo. Kwa hiyo nilichogundua hata magonjwa sio shida kubwa, ni shida kubwa, lakini kuna magonjwa tunasababisha wenyewe. Tunasababisha wenyewe kweli. Kuna vitu tunapuuza, yani hatutaki kuvifanya kila siku. Nafanya afu unachoka unaacha. Ndio vinakuja kukosti. Lakini magonjwa yapo, unaweza tu kuyadhibiti na wakaendelea kufuga. Wapo ambao wanafuga kuku mpaka kuku 5,000, mtu anawafuga kuku 5,000, elfu ngapi na anaendelea nao. Wapo.
kwenye mazingira haya haya ya kwetu
Mazingira tena kuna mtu mwingine anafuga kuku 3,000 chini tu, sio kwenye cage. Umeona? Maana kuna kitu kinaitwa cage. Sio kwenye cage, maana cage ni salama zaidi, lakini ina gharama kubwa kuinunua. Lakini watu wanafuga tu chini kuku 3,000 elfu ngapi nao wanaenda. Mtu ana kuku 1500 anapoteza kuku wawili, kuku watatu. Kwenye kuku 1500 unajua ni wengi sana. Unajua unazungumzia kuku wengi sana.
wanaweza wakakuficha humo bandani.
Unapoteza kabisa. Mtu anapoteza kuku 8 kwenye kuku 1500, 8 ni kuku gani? Si ni wachache sana. Inawezekana. Kwa hiyo watu wasio na uoga kiasi hicho.
Kwa ni umakini, swala ni ukiwa makini
Umakini tu unaotakiwa sana kwenye kuku, na wanahitaji sana upendo. Yaani uwe serious na hicho unachotaka kukifanya, uwe na passion, alafu uwapende wale, upende wale kuku wanahitaji sana uwapende yani.
uwe na passion nayo
Ya unaenda, unajua kuna wakati unaweza kaingia pale ndani ya banda ukajikuta umekaa tu unawaangalia. Unajua Ya, unakuwa na upendo nao. Ukiwa na upendo nao utawalinda.
na wanakuwa wameshakujua.
Yeah.
Wanajua mzee amekaa pale.
Wanajua, wanakufahamu kabisa. Akiingia mgeni unaweza kushangaa ni tafrani.
Niliona.
Yeah, mgeni anaweza kaingia hapo. Yaani akiingia mgeni unaweza kuta ukaua kuku, kuku anakufa kabisa. Ile wanakusanyana mahali au wanaruka ruka wanajipigiza mahali, wanaweza akafa. Umeona eh? Lakini ukiingia mwenyeji nini wamekuzoeeni, ana shida.
Na unafanyaje sensa tena kwa umakini usiue?
Kwenye sensa kweli kama kuku unao wengi ni kazi kwa hesabu. Sasa mimi nina sehemu ya kukata ile nakata chumba. Nakata chumba kwa umakini sana. Nakata chumba na wasogeza huko kwa sababu nishajua nilikata chumba nikaua. Kwa hiyo najua sasa nikikata chumba lazima nihakikishe kuna watu ambao wanawasogeza sogeza na nini wasikusanyane wasibanane. Kwa hiyo tunasaidiana kuhesabu. Ni rahisi sana kuconfuse. Kwa hiyo lazima mkiwa watu wawili watatu ni rahisi
Nafikiri ni zoezi linalohitaji ushirikiano.
inahitaji ushirikiano.